Jeshi la polisi mkoani Mwanza linamshikilia Diana Edward Bundala MfalmeZumaridi kwa kosa la usafirishaji haramu wa binadamu pamoja na unyonyaji. Sasa kamanda wa polisi ameongea na waandishi wa habari eneo la mtaa wa Buguku, kata ya Buhongwa, wilaya ya Nyamagana. Na hata hivyo jeshi la polisi limemkamata huyo dada ambaye ana umri wa miaka 39 na ni mkazi wa mtaa wa Buguku. Watu hao bwana wametolewa na kusafirishwa toka sehemu mbalimbali, kisha anawafungia nyumbani kwake ambapo alikuwa akiwatumikisha. Kati yao wanaume ni 57 na wanawake ni 92, na miongoni mwao wapo watoto 24 ambao wanakadiriwa kuwa na umri wa miaka kati ya 4 mpaka 17 ambao wamekatishwa masomo kinyume na sheria. Lakini hata hivyo amekuwa akiwaaminisha kuwa yeye ni Mungu na anaponya, anafufua wafu na kutatua matatizo ya watu. Na tarehe 23 mwezi wa pili mwaka huu polisi walipokea amri ya mahakama ya mwanzo Mkuyuni ambayo ilitaka kumkamata mzazi wa kike wa mtoto Samiri Ali Abasi ambaye alitakiwa kufikishwa mbele ya mahakama hiyo baada ya kesi ya msingi kusikilizwa. Sasa katika utekelezaji wa amri hiyo, polisi walifika nyumbani kwa mtuhumiwa huyo Bi Diana huyo, ambapo ilidaiwa huyo mzazi wa kike wa mtoto huyo na mtoto alitakiwa kufikishwa mahakamani. Sasa polisi walifika nyumbani kwa mtuhumiwa Diana ambapo ilidaiwa yupo huyo mzazi wa kike wa mtoto huyo na mtoto ambaye alitakiwa kufikishwa mahakamani. Inasemekana kwamba walikuwepo kwa huyo Diana. Sasa aidha ya askari kufika eneo la tukio, mtuhumiwa akiongozana na wafuasi wake waliwashambulia askari na kuwazuia kufanya kazi yao. Ndipo askari waliondoka eneo hilo kwa nia ya kuepusha kutumia nguvu ambayo ingeweza kuleta madhara. Sasa tarehe 26 askari ndo alirudi nyumbani kwa huyo bibie na kumkamata na kumpeleka mbele ili aende akajibu tuhuma zake kwa mujibu wa sheria. Upelelezi wa kina unaendelea ili kubaini kiini cha watu hao kukusanyika katika nyumba ya mtuhumiwa ambayo sio nyumba ya ibada wala sehemu rasmi ya kongamano. Baada ya upelelezi kukamilishwa, mtuhumiwa pamoja na washirika wake wote watafikishwa mahakamani ili hatua stahiki za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Sasa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limetoa wito kwa baadhi ya watu kuacha kutumia mwamvuli wa dini na kuwadaa wananchi ambao wana matatizo ya kijamii hususan magonjwa na hali ngumu ya maisha. Lakini pia jeshi la polisi linawashukuru wananchi ambao waliona viashiria vya kinyonyaji na kutoa taarifa polisi mapema kabisa na polisi kuweza kufika pale na kufanya kazi. Yaani kuna baadhi ya watu wanatumia miamvuli ya dini, kishaona tu mtu ana matatizo, pengine mtu ni mgonjwa au mtu ana shida fulani, basi anaanza kumwambia kwamba mimi nitakuponya, nitakufanya hivi, nitakufanya hivi. Lakini kumbe kama hivyo mtu anachukua watu kibao anawaweka nyumbani kwake anawatumikisha. Mimi kuna ile video niliiona watu wanafanya kama wenda wazimu vitu wanavyovifanya. Yaani mpaka polisi walifika pale waliwaangalia wakaondoka. Wewe mtu binadamu mwenzio anaanza kujiita yeye mfalme, anajiita yeye Mungu, astaghfirullah. Vitu vingine yani ni kufuru, kufuru tu, yani mtu yani hata sielewi, sijui yani watu huwa wanafikiria vipi mambo mengine. Ila ndio hilo ambalo limetokea huko pande za Mwanza, na mimi kuna baadhi ya wakazi wa Mwanza nimezungumza nao, wameshukuru sana huyo Diana huyo anajiita Zumaridi kukamatwa na polisi na kufikishwa katika vyombo vya sheria ili aende akajibu tuhuma zake ambazo anazifanya kwa watu. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geahhabibu, lakini pia usiache kusubscribe.